Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo hawa walipoimba kwa uzuri, kwa uzuri, sauti zimepangiliwa zote nane, zote nane zimepangiliwa vizuri. Kumbuka nimekwambia duniani sauti za uimbaji katika viwango zinatakiwa ziwe ngapi? Nane.
8.
Lakini kadiri ya uharibifu na dhambi zilipoanza kuingia, sauti zingine zote zimetafunwa tafunwa. Leo kwa sehemu kubwa duniani tumebakiza sauti ngapi? Nne. Na hata hizo nne, ya nne tena imekuwa ya kutafuta. Kwaya nyingi hazina waimbaji wanaume wenye uwezo wa kuimba sauti ya nne. Kwaya nyingi zimebaki za sauti amini ni wanawake. Na hata wakiwepo wanaume, sauti zao ni za kuparaza, besi ya kuparaza, ya kuokoteza, haina ujazo, haina ujazo. Kwa hiyo walipoanza kuimba katika uzuri na utakatifu, Mungu akaridhia. Sikiza waimbaji, msiimbe tu kwa sababu mmepanga sauti zenu. Imbeni mkihakikisha na utakatifu umo ndani. Mungu hashawishwi na sauti. Mungu hashawishwi na sauti. Kama ni sauti hata ndege wanazo. Kama ni sauti hata mbweha wanazo. Kama ni sauti ziko za aina mbalimbali, maeneo mbalimbali. Basi angeshawishwa na hizo sauti. Maana hata walevi wana sauti, wanaimba, hata wana wa mataifa wana sauti. Mungu hawi radhi na sauti iimbwayo kwa uzuri kama haina utakatifu. Ni kelele, ni kelele. Kwa hiyo waimbaji wana kwaya, waimbaji wana bendi, waimbaji wa praise, waimbaji wa tenza rohoni, waimbaji, imbeni katika sauti zilizopangiliwa, lakini msiishie tu kwenye hizo sauti zilizopangiliwa. Utakatifu ubebe hiyo sadaka. Utakatifu ubebe hiyo sadaka ya midomo ya kinywa chako katika kumsifu, iende mbele za Mungu wa mbinguni. So uimbaji mzuri kama hauna kibebeo, kama hauna kibebeo ni kama moshi unaozagaa na mwisho unapotea. Uimbaji usio na kibebeo, uimbaji usio na kibebeo cha kubeba na kupeleka ile sadaka madhabahuni machoni pa Bwana, ule uimbaji ni kama moshi unaopeperushwa na upepo alafu unapotea. Kwa hiyo nyimbo nyingi zinazoimbwa pasipo kibebeo, waimbaji wanafanya kazi isiyo na faida. Waimbaji wanafanya kazi isiyo na faida. Na kufundisha haya ili ufanye kazi yenye faida, ili ufanye kazi yenye matokeo, ili Mungu atukuzwe kwenye ile kazi unaifanya. Unaweza ukaimba, ukaimba, ukacheza, ukatoa na mjasho vyovyote, lakini kama ile sadaka haina kibebeo inapotea. Na sadaka nyingi za watumishi eneo la uimbaji zimepotea. Kwa hiyo Biblia inasema wakamwimbia Mungu kwa uzuri na kwa utakatifu. Sasa ule utakatifu ikawa ni lifti, ikawa ni kibebeo cha ile sifa, ile midomo ya sifa, zile sauti zikapelekwa. Mungu akapokea, Mungu akaridhia. Aliporidhia, sasa kwa nini wanamsifu? Kwa nini wanamwimbia? Kuna mambo yanaendelea kule si ya kawaida. Kuna vita inakuja, kuna maadui wamekusudia kuangamiza. Sasa walipoimba kwa uzuri na kwa utakatifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amon. Lizia hapo ili ni hame.
Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wana na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa.
Ndio. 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 Wakapigwa.
Kwani wana wa Amoni na wa Moabu walioondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakawawa Seiri.
Wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe.
Komea hata hapo kwa ajili ya muda. Kifupi, Bwana akaingilia kati vita hii. Ni maombi yangu kwa maelekezo haya, ukiyashika, imba kwa uzuri na kwa utakatifu. Yeye mwenyewe mzee wa siku, Bwana wa vita, ataingilia kati kukupigania wewe. Na iwe hivyo katika jina la Yesu. Na iwe hivyo katika jina la Yesu.